Ni kwa kufuata mikakati ambayo imewekwa na Wizara ya Afya kwenye lengo la kupunguza msambao wa virusi vya korona. Vinyozi na wasusi wakiwa wametajwa kuchochea msambao wakati korona ilifika taifa, huku vinyozi na wasusi wakiwa wametajwa kuchochea msambao wakati korona ilifika taifa, huku mikakati kabambe ikiwekwa. Kwa mfano, nilizama hapa ni mimi mteja. Kinyozi anaeleza hatua kwa hatua mikakati ambayo inafaa ifuatwe haswa katika vinyozi ili kumlinda mteja na kinyozi.
Tunajikinga juu ya hii pandemic ya COVID-19. Tuna sanitize wateja, wanaoga mkono, tuna keep social distance, wearing mask.
Steven anaeleza kuwa biashara yao wakati huu imeathiriwa zaidi, kwani ni biashara ambayo inahusishwa kuzishika ndevu na nyuso za wateja, hivyo wateja wanaogopa kwa kuhofia kuambukizwa korona.
Biashara imeathirika sana juu wakati huu kwanza kuna lockdown. Masaa ni chache sana ya kufanya kazi. Kwanza majioni jioni unapata wale clients wametoka kazi hawezi kufika juu ya curfew na wengine hawezi kutravel juu ya lockdown. So wenye wanakuja kwa barber shop they are few.
Maureen wa kukanda misuli anaelewa lazima ahakikishe usalama wa mteja wake uko shwari.
Customer atoke ama client aingie, tuna sanitize, then anafaa kuwe na mask. Alafu juu tunakaribiana sana, pia mimi nafaa nikuwe na mask na ni sanitize pia.
Baadhi tu ya juhudi ambazo zinapigwa katika kufuatilia mikakati ya kukabiliana na korona. Naam, mtazamaji, wameniarifu kuwa baada ya kunyolewa na kufanyiwa massage unafaa utoe barakoa ambayo ulianza nayo ili uweze kupewa ingine. Hii yote ni kwa ajili ya kujikinga na gonjwa la COVID-19.